Karibu Tuzo Online.
Ni dakika 90 za kufunga mwaka 2021 NBC Premier League, Yanga dhidi ya Dodoma katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wananchi wanauaga vema mwaka huu wakifunga idadi ya magoli 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji, wakiendelea kujichimbia kileleni kweli kweli. Nasi tukutakie heri ya mwaka mpya wewe mfuatiliaji wa Tuzo Online. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa. Tunakuletea uchambuzi wa George Ambangile baada ya dakika 90. Amekiona nini kwenye mchezo wa hii leo? George Ambangile anasema easy like Sunday morning. Yanga hawakuhitaji kubadilisha gia kuwatungua Dodoma FC. Walichofanya Yanga ni kurahisisha mchezo tu, pasia mpira kwenda mbele kwa usahihi, fanya mikimbio bila mpira kwenda mbele, okota mipira ya pili mingi, tengeneza pembe tatu sehemu ya mpira ili kutengeneza njia rahisi na mwisho kuwa mfanisi mbele ya goli. Ilikuwa rahisi kwa Yanga, naamini hawakuamini macho yao. Dodoma kama walienda picnic, hawakimbii na wale ambao hawana mpira, track runners, hawaathiri mchezo kwa kuweka pressure kwenye mpira au kushuka chini. Passive, don't place or drop off. Wanaacha magep makubwa sana baina ya mstari mmoja na mwingine na baina ya mchezaji na mchezaji. Ukifanya dhidi ya timu yenye wachezaji wazuri kama Yanga utapata adhabu. They will pick you off. Nimelipenda sana goli la pili la Yanga. Johan Cruyff aliwahi kusema mpira ni rahisi sana, lakini kucheza mpira rahisi ni kazi ngumu. Muda mwingine mpira unaweza kuwa rahisi ukiamua pasi moja ndefu kutoka kwa Bangala, control nzuri ya Moloko, alafu akamaliza. Simple tu, rahisisha mchezo. Note moja, unatafuta mchezaji gani wa Dodoma anaweza kutoka nje akiwa kichwa juu? Wote walikuwa chini ya kiwango, hakuna makata angefanya bora ingekuwa mchezaji mmoja au wawili, angalau golikipa. Yannick Bangala yupo Thosmos, hana haraka wala hapaniki akicheza kiungo au beki. Saido, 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 Yakuba kazi anayo, alikuwa mwiba sana kwa Dodoma FC. Yule Nkosi ni huruma tu ya mwamuzi, kaingia kipindi cha pili na kafanya rafu zaidi ya 4 ambazo zinahitaji kadi ya njano, tayari alikuwa na yelo. Yanga wamecheza kwa swaga. Happy New Year. Anamaliza hivyo George Ambangile uchambuzi wake wa kile ambacho amekiona kwenye mchezo wa hii leo. Tuandikie maoni yako, wewe umeuonaje mchezo huu, kile ambacho amekionyesha wananchi? Lakini kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa. Happy New Year kwa kila mfuatiliaji wa Tuzo Online.